Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi.
Pale Riadha tangu jana wanahuzunisha sana, ukipaangalia wamezima, wamekuwa kiza, kwa sababu mudiri wetu Sheikh Ramadhani kwa kudra Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemchukua na hatuna cha kulisema sisi, ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema insha Allah Taala, na aliyobaki Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Sisi tuliobaki sasa ndio wa kupewa mawaidha, japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafaa bil mauti waidha, inatosha kabisa kwa mauti kuwa ni waidha, kwa sababu kila mmoja akiona kila siku tuna majanaza tunayasindikiza, basi anajua na sisi njia ni hiyo hiyo, kama jeneza linavyosema bilisani lhal. Kila tukiingia msikitini tunakuta kuna majeneza yamewekwa. Jeneza linasemaje? Undhur ilayya biaqli, niangalie mimi kwa akili yako. Ana almuhayya linaqli, mimi ndio nimeshaandaliwa ni mwenye kukuhamisha wewe. Lile janaza huwa linatukhutubia tena kwa sauti kubwa sana, lakini malasafi shadid, wenye kuhutubiwa hatupo, hatufahamu, hatuelewi, hatuzingatii. Jeneza linakwambia undhur ilayya biaqlik, niangalie mimi kwa akili yako, usitumie macho yako, tumia akili yako, niangalie kwa akili yako. Ana almuhayya linaqlik, mimi ndio tayari nimeshaandaliwa, ni mwenye kukuhamisha wewe, kukutoa min dari dunia alfania ila dari alakhira albaqiya, mimi ndio nimeshaandaliwa kukuondosha katika ulimwengu wa dunia ambao kwamba ni wenye kutoweka, ni wenye kumalizika. Leo ninakupeleka katika ulimwengu ambao kwamba ni wenye kubakia. Kisha anasema kamsara mithli bimithli, ni wangapi mfano wangu mimi? Janaza ina khutubu inasema ni wangapi mfano wake yeye janaza. Sara bimithli, amekubeba. Yani janaza inasema kwamba janaza, mfano wa janaza mangapi yamebeba mfano wako wewe binadamu. Sio kwamba sote tunabebwa na janaza moja, hapana, lakini majanaza yote yaliyoko yanabeba, yanatubeba sisi na sisi tunabebwa na janaza. Kwa hivyo mfano wa janaza mangapi yamewabeba binadamu wangapi? Ni kwamba tunafaa tuzingatie, tunafaa tupeleleze, tuangalie, kila mmoja ajiulize nafsi yake. Kila mmoja ajiulize nafsi yake kwamba hapa ulipofika wewe, swala zako zinakuruhusu kwenda kukutana na Allah? Hapa ulipofika, sadakati zako izina. Lakini kama hatujafika, tukumbuke kwamba sisi tumeletwa hapa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tukumbuke ibada, tusijisahau tukaona sisi tumeletwa kwa mambo mengine, bali tujue na sisi kama alivyoenda Sheikh Rama na kila mmoja, madamu tundu za pua zimeelekea chini, ina maana sote sisi safari yetu ni ya wapi? Ni ya akhira, tunaenda chini. Kila mmoja, minha khalaqnakum, kutokana na huo mchanga sisi tumewaumba, na tutawarudisha kwenye mchanga na tutawafufua kutoka kwenye huo mchanga. Kwa hivyo ni maandalizi, tujiandae. Leo
Wapi unanipeleka?
RAMADHANI RAJAB Hassan. Kuzaliwa. Ustadh RAMADHANI RAJAB alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1982 akiwa ni mtoto wa sita katika familia yenye jumla ya watoto 8 katika kijiji cha Pongwe, kata ya Mbwetu, wilayani Lushoto, mkoa wa Tanga, Tanzania. Elimu.
Marehemu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mbweni mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, alianza masomo yake ya elimu ya dini ya Kiislamu kwa kupitia kwa mashekhe, madrasa na vyuo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Ustadhi Nurdin Rajab Pongwe Mbweni. Wa pili, madrasa ya Majengo iliyopo Muheza mkoani Tanga kwa ustadhi. Ya tatu, chuo cha elimu ya dini Shafii kilichopo Mgombezi Korogwe mkoani Tanga. Ya nne, chuo cha elimu ya dini Riyadha kilichopo kisiwa cha Lamu Mombasa, Kenya. Kazi na shughuli mbalimbali. Mara tu baada ya kuhitimu elimu ya juu ya masomo ya dini katika chuo cha Riyadha kilichopo Lamu Mombasa, Kenya, marehemu alirejea nyumbani na kuanza kufundisha elimu ya dini katika madrasa Riyadha iliyopo Lushoto mkoani Tanga, ambapo alihudumu mpaka umauti unamkuta. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka 2023 ambapo alikuwa akisumbuliwa na tumbo na kupata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo zahanati ya Usambara, Montessori, hospitali ya wilaya ya Lushoto, Lubinizia hospitali iliyopo Dar es Salaam pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo madaktari kila mmoja kwa nafasi yake walifanya jitihada mbalimbali za matibabu na kupata nafuu kisha kuruhusiwa kurudi nyumbani. Kifo chake mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya mchana, hali ya marehemu ilibadilika ghafla na ndipo alipokimbizwa katika zahanati ya Usambara na kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya wilaya ya Lushoto siku ya tarehe 3 majira ya saa 3 asubuhi kwa matibabu zaidi. Madaktari na wauguzi wa hospitali ya wilaya ya Lushoto walifanya jitihada za kila namna kuokoa maisha yake, na ilipotimu majira ya saa 9 alasiri aliaga dunia na kurejea kwa Mola wake.
Inna illa nimeshakafiniwa mie.
Marehemu ameacha wajane wawili na watoto wanne. Shukurani za pekee ziwaendee madaktari na wauguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili, Rabinisia hospitali, hospitali ya wilaya ya Lushoto, zahanati ya Usambara na Montessori. Pia tunatoa shukurani kwa viongozi na waumini wa msikiti mkuu wa BAKWATA wilaya ya Lushoto kwa kuwa bega kwa bega na familia ya marehemu kuanzia maradhi mpaka umauti unamfika. Tunapenda kutoa shukurani kwa uongozi na wanafunzi wa Madrasatu Riyadha kwa huduma yao nzuri katika kipindi chote cha maradhi mpaka umauti. Shukurani za pekee kwa ndugu na jamaa wote waliojitokeza kuwafariji ndugu wa marehemu, tunashukuru sana. Inna lillahi.
Moyo wadunda sana nawaza vipi hali yangu tapowekwa kwenye jeneza siku ya mauti yangu, ya mauti yangu. Bye bye, mtansahau nyote ndugu zangu. Ya Ilahi ya Qaharu, bariki mwisho wangu. Moyo wadunda sana nawaza vipi hali yangu tapowekwa kwenye jeneza siku ya mauti.
Yakafiniwa mie.
التسليم والقبول إيماننا بيوم الآخر وجب وكل ما كان به من العجب. ربنا جل علاه ما لنا رب سواه كل من هذا رضاه أنت المنتظر. ربنا الله كريم دائم حي كريم Mudian fihi dalilu ana Allahu jalilu ma lahum fina masilu ahsanum nadra. Mola wetu umetukuka, pweke hana mshirika.
Allahu Akbar. Niwamie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillahi, inna lillahi. Natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Tolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie, wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, Msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu. Nisamehe Mola wangu, amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu. Nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri.
Moyo wadunda sana nawaza vipi hali yangu, tapowekwa kwenye jeneza siku ya mauti yangu. Bye bye, mtansahau nyote ndugu zangu. Ya Ilahi ya Qaharu, bariki mwisho wangu. Moyo wadunda sana nawaza vipi hali yangu, tapowekwa kwenye jeneza siku ya mauti yangu. Bye bye, mtansahau nyote ndugu zangu. Ya Ilahi ya Qaharu, bariki mwisho wangu. Joto la tanda moyoni na pumzi yanibana, mbele na hisi sioni, mwangaza umenihama, nipo hoi taabani, nawaza tena sana hali yangu namna gani itapofika hatama. Siku yangu ikifika, roho yangu kutolewa, malaika wa kutisha mbele tanisogelea, kwa sauti nitaita nani wa kunisaidia. Nyote mtaonizunguka wala hamtonisikia. Yangu roho misijui itatolewa taratibu, au ndiyo kiuadui na makali maumivu. Hapo ndipo sitambui ninakosa na majibu. Mchana usiku na asubuhi, mi mawazo yanisibu. Litapowekwa jeneza langu mbele kuniswalia, na kutangazwa madeni yangu kabla ya kunifukia. Kama nawaona vipenzi vyangu.